Mm.
Napendeaga hapo hiki kitu hiki kinacheza pale katika Aviation Radio.
Mm.
Kibao kinaitwa Yesu ni Bwana kutoka kwake Cosmas Chidi Mule.
Yes. Chidumule. Mm.
Anasema nilikuwa mlevi kuliko hiyo pombe unakunywa, haukukunywa kama mimi.
Wewe. Mm. Mhm.
Na mimi hupenda kuambia Mo kila wakati hapa testimony yangu pastor personally.
Mhm.
Naambia waambia watu hakuna brand ya pombe yenye mimi Yombo sijakunywa.
Mm.
Lakini kama leo hii kupitia katika haya madhabahu Mungu aliondoa hicho kiu.
Zote zote.
Usiniambie ulikunywa ile ya mlinja.
Sasa unachoma murija.
Pastor is burning.
Pastor is really burning.
Kitu cha mimi huwa nasema kitu ambacho sijaifanya. Kitu ambacho sijaifanya ni kuvuta bangi, kuvuta sigara, this smoking.
Mm. Yes.
Sikuwahi. Lakini kila type ya pombe tulikuwa hapo na ilikuwa ngumu kuacha.
Yes.
Yes.
Hey, unaamka unaona kiu ya kutaka maji ndio unakuwa nayo ukitaka pombe.
Mm. Mm-hmm.
Lakini leo hii kupitia katika haya madhabahu hiyo kiu iliondolewa jamani.
Mm. You're free.
Hatukunywi, hata tukienda penye wanakunywa we feel nothing.
Yes. Mm. Yes.
Jamani, yeah?
Unataka tu chai. Na maji.
Na chai nayo flask kwa nyumba huwa ikosi. Unashinda kwa
Ukachange over.
Sasa kidogo unajiwekea. Kidogo kidogo unajiwekea.
za kidogo na nyonya kitu.
Eh.
Kipita hivi na nyonya kitu. Chai. Na ndio maana tukiwa katika safina ukiniona na hiki kikombe hapa ndio tuko.
Mm. Waambie umeniongelesha vizuri. Waambie.
Niliambia moto ukienda kwa mapumziko najipanga. Na unaona nimejipanga.
Unaona pastor? Unaona huyu?
Nikwambia mtoto akajipenda huyu.
Ati tukienda mapumziko anajipanga. Okay.
Nataka niambie mtazamaji na msikilizaji yule anatupatapata pale kwamba haya ni madhabahu ya suluhu.
Mm. Yes.
Hakuna addiction ambayo haiwezi kavunjwa katika haya madhabahu. So kama uko na kitu kinakusumbua, umejaribu kuachana nacho imeshindikana, njoo katika haya madhabahu.
Mm. Mm-hmm. Yes.
Roho kama hizo katika haya madhabahu, we dedicate, we dedicate to destroy.
To destroy. To destroy.
So usiachilie roho huyo akuhangaishe. Katika haya madhabahu there is a solution.
Mm.
Na pia mzazi unaweza simama katika pengo kwa niaba ya watoto wako.
Yes. Mm-hmm.
Manake unaweza taka Mwangi akuje, lakini Mwangi analala kwa mtaro.
Akuji. Akuji.
Mwangi ameishi kwa vituo.
Mm.
Lakini wewe unaweza simama katika pengo, you come to dedicate to destroy that spirit kwa watoto wako.
Yes. Mm. Mm-hmm.
Unaweza simama katika nafasi kwa niaba ya mume wako.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unangoja baba wa ambao akuje.
Mm-hmm.
Unangoja Wafula.
Yes.
Na ndio Wafula wanakuletea kwa wheelbarrow.
Mm-hmm.
Ndio wanakuitia amelala kwa njia.
Yes.
Shaona watu ndio una promise mkeo ukunywi tena. Hiyo siku ndio unakuja kama wamekubeba.
Hiyo siku hadi hapa hata uoni ni nyumbani.
Kuja simama katika hiyo nafasi, dedicate to destroy the spirit.
Mm. Of drunkenness.
Na huyo mtu atawekwa huru, atakuwa sawa.
Mm.
Na vitu vingi katika maisha usijipiganie.
Mm. Yes.
Ndio maana kuna haya madhabahu ya suluhu.
Mm.
Mungu akamtuma Paulo wa kizazi hiki, nabii baba wetu Apostle Peter Manyuru, kiboko chao.
Mm. Mm.
Kuja katika haya madhabahu ya suluhu, utawekwa huru. Hakuna kisichowezekana katika haya madhabahu.
Mm-hmm.
Dakika ni nusu saa mo baada ya saa 2 tuko katika round.
Around 3.
Na tukiwa hapa tulikuwa tunafunga funga tukiwa pale sebuleni.
Yes.
Nataka tufanye haraka sana manake pastor alikuwa ameanza kushikashika roho.
Mm.
Mimi nilisikia akiguza katikati ya miguu.
Anasema character is very important.
Character is all about character.
Yes. Yes.
Na leo lazima utawekwa huru. Na tayari naona reaction katika SMS mo.
Mm. Nyingi sana.
Wengi wanasema kwamba ni kama pastor amewaona.
Pastor anawazungumzia.
Mzaa amerudi nyumbani akiomba chakula unamuonyesha jikoni.
Mm. Na mdomo kwanza.
Na mdomo.
Mm.
Anaweza pika ama alale.
Ama mwenyewe achague.
Taka turudi pale, lakini before that taka tuweze kupata kwa haraka sana maoni yako, manake pia SMS tulikuwa tumekuuliza swali la siku.
Mhm. Mhm, swali la siku kasema kwamba ni vitu gani tatu mwanaume hawezi kukosa. Na hapa kuna majibu deadly deadly.
Yako unasemaje?
Taka tuone katika SMS.
Maoni yako unasemaje?
Na kukawa na swali ambaye anazungumzia lile swali ambalo tulikuwa tunazungumzia katika msingi wa taifa.
Ya msingi wa taifa. Yes.
Anasema morning Mona Yombo, hawa vijana wachukuliwa hatua kali tena sana. Iwe funzo kwa wengine, hapana kucheza na bendera, hiyo ni nchi. Huyu ni Sali wa Kajiado County.
Yes. Thank you, Sally.
Anasema mwingine vest. Mwanaume hafai kukosa vest, socks na belt.
Vivian wa Satellite anasema vest, socks na belt.
Socks. Aha. Kuna mwingine?
Yes. Mwingine anasema Harriet Wangwaru anasema vijana hao wapatikane haraka upesi. Haraka upesi.
Wala kukanyaga bendera.
Wale wa kukanyaga bendera.
Thank you.
Anasema mwanaume hafai kukosa viatu, perfume na boxer.
Hapo kwa perfume unaonaje Mo?
Hapa wengi hawajatilia mkazo.
Mwanaume ni jasho.
Mwanaume ni jasho.
Mwanaume ni kunuka. Na nimeona Joshua pia amesema hapa kwenye WhatsApp.
Mwanaume ni jasho bwana.
Ati mwanaume ni jasho.
Manake lazima uhaso, si ndio? Mwanaume ni jasho bwana.
Yes.
Hii kunuka vizuri tuacheki na Mo.
Akina Mo.
Mimi mkikuja hapa nitawaambia anyway.
Mwanaume unanuka tu vile umefikiria.
Hapana.
Ounyako zangu kana kani.
Hapana.
Unanuka tu vile unafikiria.
No, anasema morning Mona Yombo na pastor.
Yes.
Jibu, mwanaume hafai kukosa pesa, mke na kazi.
Hapo kwa mke muhimu sana. Hao watu ni wasaidizi.
Very important.
Very important.
Huyu ni Jackson wa kutoka Demesi kule Vihiga.
Thank you.
Anasema mwanaume hafai kukosa pesa, makao na boxer. Na mko hapo kwa boxer, I don't know.
Kuna watu ambao ukata vinyasa na hao unakata kinyasa unavalia
Yeah, well.
Sio ni boxer ya.
ndani.
Hiyo ndio boxer. Anasema ina pants.
Longi ya jeans unakata.
Inakuwa boxer ya kwako.
Yes.
Mwingine anasema ina pants, shirt and trouser.
Aha.
Eliza wa Harambee. Hiyo ni kulingana na Eliza. Anasema hao Gen Z wanapatia wazazi na watu wa familia headache. Aona sasa wanachukuliwa hatua. Asifunzwe na mamaye, ufunzwe na ulimwengu, na wengine wajifunze kupitia huo mfano. Hakuna kuchezea bendera ya Kenya. Actually, mtu unahisi furaha ukipata Mkenya mwenzako amevaa hiyo chain imechorwa bendera ya Kenya, especially wenye tuko abroad.
Ona mimi. Ona mimi.
Yes.
I'm a proud Kenyan bwana. Hii ni ishara ya bendera.
Yes.
Alafu naona watu wanakanyaga bendera.
Imagine.
Sisi ni wa Kenya bwana.
Sisi ni Wakenya. Anasema mwingine, mwanaume hafai kukosa pesa, makao na boxer.
Nyumba muhimu.
Very important.
Si ndio?
Yes.
Nyumba kwa mwanaume ni muhimu.
Keja.
Jacob.
Keja pale. Sijui kama uko na keja, manake wanaona wengine wavivu kidogo bado wako kwa jikoni ya mama.
Aha.
Nguruwe ya mama inalala pale.
Naye pia analala pale.
Kuku wamelalia mayai, kuna hao wadudu wanakuwa kwa kuku wenye wamelalia, unapiga masikio usiku yote.
Vlolo. Wewe na vlolo usiku.
Samaki kuja kutembea, mama anawaamsha asubuhi, anataka kuwasha moto apike.
Anatuamsha. Ama moshi inawaamsha. Urejesho anasema number 1 white shirt, and number 2 vest, and 3 sport coats.
Yes. Why white shirt urejesho?
Mbona hao watu wapendi kufua?
Mbona si black? White kwetu.
Sasa white namna gani? Namna gani? Ama uko tunayo?
Sport coat ni gani?
Ya kucheza ama ya michezo? Acha urejesho atatuambia.
Urejesho tuambie kwa nini hiyo?
Sikia Yusuf, our friend from Uganda. Ako pale Kakamega.
Yes.
Anasema a man should have responsible clothes, food and money.
Yeah. Hapo kwa mane.
Yani Yusuf is saying no wife, food. Food ndiye amereplace nayo na wife. Food first, no matter what, eat.
Eru ukose bibi, no matter what.
Eat. Just eat. Na huyo mtu ni wa Uganda. Aki Yusuf. Yusuf is representing very well.
So we bora uchape luku, kuna chakula na mfuko kuna nini?
Na ukule, ushibe. Kuna pesa. Mwanaume ameshakamilika huyu. Amekamilika kabisa.
Yusuf, you made our day. Yeah.
Madam Martha anasema ati wanaume pale kwa wardrobe yao hakukosi mende. Number 1. Number 2, uchafu, vumbi, na poor arrangement iko pale. And number 3, boxer yao iko pale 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 penye kuna hizo vitu.
Unaweza kutana naye hata kitchen.
Ni wanaume.
Kuna mwingine pale.
First bwana Mama Dorothy anasema 1, mwanaume hafai kukosa pesa. Number 2, wallet. Number 3, Crocs. Hizi Crocs mnafanyia nini? Ziko nyingi sana.
Tutazidi kuzisoma pale, manake tuwezi maliza zote saa hii, lakini tutazidi kuzisoma pale.
Yes. Yes.
Kama uko pale, tumekuuliza swali la siku, tuambie ni vitu gani tatu ambavyo mwanaume hafai kukosa.
Yes.
Tuelekezee pale katika SMS ambayo ni, na wengi ambao pia wanazungumzia yale ambayo tunajadili leo, tutakuwa tunasoma soma ujumbe huo.
23275.
Na kumbuka kwamba pia uko pale unatusikiliza na uko na testimony.
Yes.
Mungu haya madhabahu amekutendea. Sisi tunapenda ushuhuda.
Uh-huh. Uh-huh.
Enda tu katika simu yako, sema niko na ushuhuda, alafu tuandikie kidogo tu ka testimony kako, tutakupigia simu.
Yes.
We want to call someone leo ashuhudie Mungu wake, Mungu wa haya madhabahu.
Mm. Yes. Mm.
Umetendewa nini?
Uh-huh.
Tulipata prophetic mantle. Mantle imekufanyia nini?
Yes. Uh-huh.
Prophetic tools umetumia imekusaidia namna gani?
Uh-huh. Uh-huh.
Ulikuja one on one ukapata one touch.
Yes.
Ulikuja ibada kanisani.
Mm.
Tuambie ushuhuda, Mungu amekutendea nini? Sema tu niko na ushuhuda, tueleze kidogo na utume pale katika SMS.
Yes. Mm. Ambayo ni 23275.
We tell you we are going to call you, alafu uweze kutupatia story live hapa hewani.
Mm. Yes.
Hayo yanakuja katika kitengo cha ushuhuda wako kwa dakika chache zijazo.
Mhm.
Ushuhuda wako, funguka, shinda shetani.
Ushinde shetani katika ushuhuda, lakini mwanzo pia tuweze kupata vitu crazy sana leo mo.
Mhm.
Alafu tubadilishe tabia mbio mbio, alafu tuweze kurudi sebuleni. Naangalia hapa kitambulisho kidogo kuweza kutuelekeza pale katika kitengo hicho cha vitu crazy sana.
Mhm.
Vitu crazy sana.
Sasa leo hii vitu crazy tunaelekea Kahawa Wendani, specifically Matopeni area. Pale ambapo mwanamke alionekana kwenye kamera za CCTV akitupa chumvi katika biashara za watu wengine asubuhi na mapema.
Pastor, hii ilikuwa weekend.
Yes.
Ni vile sikupea mwelekezi wetu Zaire hii video mapema. Mo hukunikumbusha mbona.
Mm. Ah.
Tungepea Zaire aweke hii kwa TV, lakini kidogo tu kufanya hivyo mapema.
Yes. Mhm.
Tuko na hiyo video hapa, ni vile sasa tuwezi icheza manake haina sauti tu, ni wale ambao walikuwa wanamrecord ndio wanaongea.
Yes. Wenye wana record ndo wanaongea hapo. Mm.
Hii video pastor, mama anaonekana amerauka asubuhi.
Na mapema.
Mapema.
Asubuhi na mapema.
Kumwaga chumvi.
Ameenda kwa maduka ya competitors. Nao wenye wanarekodi wanasema ati huwezi uza.
Mm.
Maana unapata
Ati kuna watu hata wamefunga maduka hiyo area, lakini yake
chumvi ina nini?
Thriving, thriving.
Yesu alisema chumvi ikikosa ladha itupwe chini kanyagwe.
Yeah. Ah.
Sasa kile anafanya ile ladha katika biashara ndio anaye inajisi.
Ndio anaweka chini. Ah.
Aha, sijaijua chumvi hii inasimamia.
Wa. I see people wamespread chumvi.
Yaani anapomwaga yeye anasema na hii favor ya hii biashara ya watu wote ni kwe kwangu.
Mm. Inikujie. Ah.
Aha.
Na anatembea haraka.
Hivyo
Yeah.
Uliona hiyo video?
ndio watu wengi hufanya katika biashara, hata kazini, wanamwaga chumvi wakisema favor yote ikue kwangu.
Mm. Aha.
Hao watu wanakaa wamejificha mahali, sasa wanamrekoda akiwa chini hivi.
Mm.
Na ni kama ukiwasikia ukiongea, so kitu yenye ni kwa hii story more, what I was imagining, uko mahali chilling, then boom, unaona ni mama yako.
Mhm. Mhm. Ah. Ni chumvi tu, ni chumvi.
Huyu ni mke wa mtu. Huyu ni mama wa mtu, ni mama mkwe.
Unajua huyu mama ana hekima ya kiroho.
Alafu ameshika sura vizuri.
Sasa wewe ambao uliona amekuja kwa biashara yako, kuja uchukue anointing oil,
Mm.
Yes.
Mhm.
enda uanoint your area, useme kibali kwa biashara yangu, kibali kwa kazi yangu, makastoma wangu
Hiyo area. Yes. Mhm. Mhm.
waone kwangu ni bora.
Mm.
Ni anoint area, nini ya ardhi.
Ah, itakusikia.
Hiyo ni solution.
Yes. Alafu
Yeah.
Pastor
unajua Yombo, kitu fani ni eti kwa nini mwenye duka aliamua, mwenye hiyo area aliamua kuweka CCTV? Watu wanakuja wanahama.
Yeah.
Kisa na maana ati hawauzi.
Pastor, unakodesha maduka, watu wanafunga wanaenda. So unapata
Maana
Hapo kwako hakuna customer.
milango hauna. Sasa huyu jamaa akaweka CCTV kujua shida ni nini.
Mm. Nini inaendelea?
Akaona mama ako kwa operation bwana.
ukiangalia kama somo la jana usiku tulikuwa tunazungumzia kutumia vifaa za kiunabii.
Yes.
Maana kwa nini watu wafanikiwi? Maana ile eneo linakupinga,
Mm. Mm.
lile eneo halikukubali. Na ndipo unaona nabii Mtume Apostle Peter Manyuru katika hii wiki anahimiza mchukue vifaa za kiunabii, Enda katika hiyo eneo kwanza hapo.
Mm.
Sio ndiye anaitwa kusema huyo mama.
Yes.
Hebu enda tu na anointing we.
Mweki.
Useme nataka hii duka na uanoint hiyo duka. Uone yeye atafunga na aende.
Ninajaribu kufungua tu katika simu yangu, sijui kama itaona.
Yes.
Mtesh, kama utaweza mpiga picha kidogo. Hapa ni haka ka video kako hapa katika simu. Huyu ni mpiga picha wetu kujaribu kuzoom.
Yes.
Tungeiweka mapema. So ndio hiyo video, wala ambao unatazama katika runinga Mtesha ameiweka vizuri. Nyuma kidogo Mtesh ndio tuone vizuri huyo mama. So hiyo pale. So huyo, hii ni video. Unapotazama katika runinga, hii ni biashara hapa Kahawa Wendani. Hii ni Nairobi hapa.
Inakaa mahame.
Hata Nairobi hao watu wako. Sasa ndio huyo mama, ndio huyo, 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 huyo. Kama una watch kwa TV ama kwa Facebook, huyo mama ndio huyo, ona akamwaga, ndio hiyo chumvi, ndio hiyo chumvi. Na ameshikwa vizuri sana sura yake. Wacha tena nirudishe nyuma kidogo.
Ni operation.
So when we tell you about wana JTM, mkae macho, mkae na prophetic tools, usikose anointing oil.
Operation. Yes.
Na hiyo ni mchana.
Hii ni mchana.
Asubuhi na mapema.
Taka tena
Asubuhi.
Yes.
watch vizuri. Kama una watch kwa TV angalia vizuri. Kama una watch kwa Facebook angalia vizuri ujione. This is what we are talking about. Na hapa ni Nairobi. Yeah? Ndio huyo mama karibu anatokea na operation ya chumvi kurusha kwa milango za watu wengine. Na watu hiyo area wamefunga biashara. Ni yeye tu.
Amehakikisha wamelala.
Ndio huyo.
Hao bado wamelala.
Ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo na nguo ya red.
Na nguo ya red.
Unamuona? Ndio huyo akamwaga. Yeah? Ndio huyo, ndio huyo. Yeah? Operation.
Chukua favor.
Operation nyakua nyakua, watu bado wamelala, nyakua baraka zao.
Ni early bird.
What do we learn from this, mwana JTM?
Yes.
Prophetic tools, usikose mafuta.
They are very important.
Hizi ni vitu zenye hatuoni. Bila hiyo CCTV hawangejua.
Ni kweli
Imagine.
Wewe unafungua leo biashara imekauka, umefunga.
kabisa. Yes.
And she looks innocent.
Ndio nimesema uamka asubuhi unapata ni madhe mama yako.
Wana very innocent. We.
Ti mama alikuwa anamwaga chumvi.
Mwambia ni chumvi tu guys, ni chumvi.
Na ndio unaona
Yes.
katika hii season ya urejesho, unapo tafakari somo la jana usiku, nabii alitaka watu waelewe ya kuwa umuhimu wa kufanikiwa katika eneo.
Mm.
Maana unaingia kwa nyumba ya rento, ile nyumba unaanza kushindwa kulipa, watoto wanashindwa kwenda shule, unaanza kukosa pesa.
Mm.
Ni nini inafanyika? Mafanikio yako iko wapi? Maana ile area inakupinga.
Mm.
Ukifungua biashara ile area, unapata uzi, unahama.
Mm.
Lakini eneo linaonekana mzuri kabisa, linapendeza, lakini halitoi.
Yes.
Ni kwa sababu gani? Ile eneo tayari ardhi ilipokea neno, na hili neno hii ardhi ilipokea, iliambiwa ya kuwa yeyote yule atakuja hii area asifanikiwe,
Ehe.
hata kuwa aje asifanikiwe. Na ndio unaona mama kama huyu amejua formula. Chumvi, niliambiwa Yesu amesema vizuri, chumvi ikikosa ladha ifanye nini? Itupwe chini kanyagwe. Sasa akajua okay, chumvi inamaanisha nini? Ladha. Kwa hivyo yeye anachukua ile chumvi, anakuja kudai ladha ya biashara yako, favor ya biashara.
Mm. Ananyakua?
Sasa nawacha nini kwako?
Hakuna.
Si utakuja hapo kwa biashara kufungua na kanyaga chumvi.
Lazima ufunge.
Tuna Yesu amesema nini?
Imwagwe.
Ikikosa ladha ikafanywe nini?
Ikamwagwe.
Kanyagwe.
Ikanyagwe.
Na ndio hiyo.
Si umekanyaga ladha ya biashara yako jamani?
Yes. Ai, huyu ni mjanja.
Vitu crazy sana.
Pastor amemaliza hiyo na pastor amekupea solution.
Ni mjanja. Yes. Ndio hivyo.
So ukiona mambo hayafanyi vizuri, mahali umefungua biashara uko karibu kufunga, pastor amekupea formula.
Mm. Mm. Yes.
Ukiapply hiyo formula watashangaa.
Mm-hmm. Yes.
Vitu crazy sana.
Very crazy.
Mm-hmm.
Tunaongeleanga uchawi hii tunajionea live live.
We. Ehe.
Watu ni wabaya huku nje mo.
Watu wanafanya mambo.
People are witch.
Yes.
People Bandu balosi.
Before ufungue ashakufungulia.
Pipara bandu balosi.
Yes.
Alishakutangulia.
Ajabu.
The early bird.
Wabadilike.
Huko nyumbani unajiandaa kuja kwa biashara ama unakanyaga blanketi.
Kumbe wapi? Tushafungua.
Wamulike, wabadilike.
Tubadilishe tabia mbio mbio, turudi sebuleni.
Anasema kwamba katika wiki hili tukasema tunazungumzia wale manipulators katika mahusiano. Akasema kwamba uhusiano uko kila sehemu, iwe ni kazi, katika ndoa, katika familia. Na leo hii tunaangazia hawa watu wa name calling. Mtu amekupatia bonge la jina, hata unashangaa hii ni yangu.
Name calling. Hii tabia iko sana.
Name calling sana. Yaani mko pale katika mahusiano, mkikosana tu kidogo anaanza kukupatia jina.
Hapo ndio utajua pastor wewe ni mfupi.
Ni ile majina.
Mbilikimo.
Mtu akikuchumbia ukamkubali, hukuona ufupi, mkosane kidogo.
Hapo ndio unaanza kuona kichwa yake.
Hapo ndipo unaanza kuyazungumza yote.
Ndio.
Mtu kama kichwa nusu mkate.
Na unampenda bado. Unajua hata kama watu divorce, there is that touch inabakingi.
Yes. Mhm.
Yes.
Na it's likely to slide back.
Mm.
Mambo ya sufuria na mboga gani? Mboga gani mo? Yenye ishangi ugali. Hata ukisugua, hata usugue na changu.
Sukuma.
Hai.
Haitoki hiyo.
Wamulike, wabadilike.
We. Mhm.
Tunatumai kwamba watu wakipendana jamani, maumbile, udhaifu wa mtu, hata kama achana nayo.
Mm. Msiutaje. Yes.
Kwa nini mkikosana waanze kutuambia udhaifu? Na kina dada hapa ndio wana lead.
Aya.
Niliona mwingine akasimama kwa village akasema bwana yake ukojoa kwa malazi.
Eh?
Sasa so unajua sisi tuwezi proof. Na huwezi kataa, lakini huwezi kataa, huwezi kubali.
Lakini mbona anakojoa?
Inaweza kuwa ni mama amemwekelea.
Hakufungwa nyoka akiwa mdogo.
Wamulike, wabadilike.
Kitambulisho kidogo studioni, alafu turejee pale sebuleni.
Ni kituo kimoja tu nchini kinachokupa nyimbo na siri za baraka za Mungu.
In my name they'll cast away demons.
Jina langu watakuwa Kwa jina langu watakuwa milionea, watakuwa bilionea.
In my name they'll be millionaires. They'll be billionaires. In my name they shall be great.
Kwa jina langu watakuwa wakuu.
Aviation FM, kituo cha ufunuo.
Hakika ni mpango wa Baba. Sema
Mate mmetuchekesha sana hapa na pastor. Ukifungwa nyoka.
Tulikuwa tunaambiwa hivyo. Utafungwa nyoka nani? Huwezi kojoa tena.
Turudi pale sebuleni. Pastor alikuwa ametuelekeza pale kwamba it's about personality, character.
Yes. Mm. Character. Mm.
Kuna siku hizi una struggle sana katika maisha. Have you checked your character na solution ni nini?
Mhm. Mm.
Pastor, tuko pale pale.
Amen. Maana tunaposema mambo na character ni ile tabia, mtindo ambao umekubadilisha, na tunaona siku hizi hata walking style umebadilika.
Mm.
Tangu oleke hata vile anaongea. We. Tangu apate kazi.
We.
Alipata promotion, nyongeza ya mshahara. We. Ndio huyu anakuja, ongea pole pole. Kwa sababu gani? Wamejua umebadilika. Wewe haujui umebadilika, lakini watu wanapokutazama wanajua umebadilika. Na kweli umebadilika, sio wewe tena. Na ndio maana katika kitabu cha Warumi mlango ni wa 5 mstari kwanza ni wa 3, neno linatuambia vizuri ya kuwa dhiki huleta pia mabadiliko katika maisha ya mtu. Jua ya kuwa kuna yale unapitia mangumu ambayo inakurekebisha, inakuleta into maturity. Lakini mara mingi watu wanapoingia kitu inaitwa comfort zone, character hubadilika. Ulikuwa unanyenyekea wakati haukuwa una. Ya, ungekutana Jose, mambo Jose. Lakini tangu nunue kale kapotapota,
Eh?
Mm.
Jose mambo. Yaani umeanza ku apply base. Kweli siku ile na siku ya leo tofauti ni gani?
Gani?
Mhm.
Ni nini hiki kimefanya ubadilike?
Mm.
Na hii ndio inafanya watu wakose promotion.
Mhm.
Hii ndio inafanya ndoa mingi zivunjike.
Hii ndio inafanya biashara zisifanye. Hizi ndio tabia zinafanya. Maana umesikia, umechukua passport. Unataka kwenda Amerika. Sasa ukienda pale kwa consulate, unaweza unataka kwenda Amerika kufanya nini? Unarudi nini? Don't worry, I'm going and coming. Anajua hii sio character ya Amerika.
Don't worry.
Kwa sababu hii watu wamekosa urejesho kwa sababu ya character.
Yes.
Hata katika maombi, wakati unaomba mbele ya Mungu, character yako iko namna gani? Hebu kwanza tuache hiyo ya biashara na kazi ya mandoa, kuongea na Mungu peke yake. Character yako iko namna gani? Oh, Mungu, unajua nilikuwa kwa kazi. Oh, hata ule manager aliniangalia na macho baya. Hiyo ni character aina gani? Unafaa kitu ya kwanza, character yako. Hata katika mazungumzo ya maombi, unafaa kuheshimu ufalme wa Mungu, kuutambua kwanza ili ufalme ushuke. Hata Yesu akasema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Nitukuzwe.
Kwa hivyo wafaa kutukuza ufalme wa Mungu. Alafu utakalo lifanyike wapi kwa maisha yangu kama ilivyo mbinguni. Sasa wewe, hiyo karakta yako inaambatana na mbinguni. Hiyo karakta yako katika biashara, unataka ufalme wa Mungu ushuke katika hiyo biashara. Karakta yako kwa biashara iko namna gani? Karakta yako katika ndoa iko namna gani? Maana tuna maombi imekuwa ni kilio ambacho hakina kivutio. Tunaimba shida, tumekosa kuona ufalme, kualika ufalme, tunakosa urejesho. Tunatia wakfu. Maana kuu ya kutia wakfu, kitu ya kwanza ni kupatiana utu wetu, kuukabidhi kwa Mungu ili utu wetu utumike kwa njia ya kiungu. Tunapoingia kuomba, tunaanza kutukuza ufalme, mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu, hakuna kama wewe. Wewe ndiye El Shaddai, wewe Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo, muumba mbingu na nchi. Yaani unamtukuza, hata chukua 1 hour. Hata ukiomba shida zako na ufalme wako ushuke, hiyo maskini niondoke. Simple. Simple. Lakini unang'ang'ana na ako karoka madeni. We madeni chomeka. We madeni, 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 madeni. Haujatukuza mfalme. That means your character has a problem.
Unachoma madeni.
Na wakanyagia chini.
Ni ukweli, my brother and sister. Watu wanapoomba, character zao katika maombi, utu wao hauko kwa Mungu, uko ndani ya shida, ndani ya matatizo, ndani ya kile unapitia, ndicho umeweka mbele, unakiona ni kikubwa kuliko ufalme wa Mungu.
Shida.
Maana kubwa nabii ameonyeshwa ni hizi shida, karakta yetu, hata kuzungumza na Mungu. Wakati unaomba unazungumza na mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu aliyekuumba kwa usawa wake, alafu unaimba shida kuliko Mungu wako. That means your character has a problem. Na asubuhi ya leo ni asubuhi twafaa kuamua kama ni mbaya na ikuwe ni mbaya. Kama waliuza nafsi yako kwa mitungi ya shetani, wakakuuza pale, wakabadilisha karakta yako ili kwamba ile sheria ya kishetani ndio inafanya kazi katika maisha yako. Hata wana wa Israeli walikuwa wanapitia Umisri, ulikuwa unaongea ndani yao. Ukiona akina Kora wanaambia Musa, kweli wewe ndio nabii. Karakta ya Umisri unaongea ndani yao. Kwa sababu gani? Waliuzwa kwa sheria. Ndio katika kitabu cha Mambo ya Walawi 27 mstari wa kwanza na wa pili, neno la Mungu linasema, kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, Nena na wana wa Israeli na uambie, hapo mtu atakapoondoa hizo nadhiri, nafsi za watu zitakuwa kwangu utakavyowahesabia. Kwa hivyo nafsi za watu hazikukuwa kwa Mungu. Maana kubwa ya kutia wakfu ni kurudisha nafsi kwa Mungu ili ukue katika utimilivu wa roho, utu wako uweze kutii roho. Maana the spirit is trained but the flesh is not trained. We dedicate for purification. We make covenant. Lakini wakati unapotia wakfu unachukulia tu mzaha. Hebu tazama mnapoenda kwa uchawi. Hamjuangi mnaenda kufanya dedication kwa wachawi. Wachawi anajua aka kamutu nataka ajue, nataka kuweka shetani vizuri kabisa. Tukatawala kukatawala. Mababu wanasema lete jogoo wa kilo 10 na ukuje na 10,000 na utabarikiwa. Nikanajua vizuri vizuri karakta yako ikikuwa upande wa shetani wataweza kuicontrol, remote control. Hebu nikupe mfano. Kuna dada na mume wake walitaka kupata mtoto, lakini wasijue karakta yao katika ndoa inakuwa controlled na madhabahu ya kishetani. Kwa hivyo walienda wakaambiwa huyu ni muombezi. Kwenda pale wakakuta kweli huyu ni Kalimanzira. Lakini wakasema si tuna shida, si tumeambiwa na anaweza. Sasa kile walifanya, aliambiwa lete mbuzi na ulete sadaka ya shilingi 50,000. Na walipatiana. Ako pale hakunanga ati oh.
Story mingi.
Hakuna kukataa. Hapo ni kukubali. Wakapatiana. Sasa wakaambiwa msiogope, mtoto mtapata. Na mchukue utu tu vitu tumiti miti muende mfanye fanya na itakuwa. Wakaenda. Na kabla watoke wakaambiwa na kila mwezi mwe mnatuma 10,000. 10,000.
10.
Ndio karakta ya kupata mtoto ipatikane. Nataka nikwambie, hata ile pesa mzee alikuwa anapata ikaanza kuisha. Maana inakuwa controlled na huyu mshirikina. Sasa pale kwa ndoa shida zinakuwa, na hapo ndipo ule mchawi anatuma panya mkubwa. Panya saizi ya pusi. Anaapia tu hivi. Yule ndugu na vile ako na misuli six pack, ako juu ya meza ameruka kabisa. Mama anapiga nduru. Maana yule mchawi anawatumia zile vinyago za kwake ili waweze kutuma pesa. Wakipiga simu, Kalimanzira, hata wametutumia hata panya. Si niwaambie muwe mnatuma 10,000 pama, hebu tuma 10,000. Anaanza kukopa huko. Bro niaje? Aki hapa niko na ka emergency.
Niwekee tu ke.
Niwekee tu hapa hata kama ni 5. Anachukua 5 pale 3, anahakikisha akilipa hivi ile panya ina disappear.
Anachanga changa.
Lakini alipokanyaga katika madhabahu wakiwa na mke wake, nabii after ukombozi akawaambia fanyeni personal dedication. Simple. Bibi akafanya yake na bwana akafanya yake. Karakta zikabadilika. Na ikafika wakati ameshabeba mimba. Hakuja kuja panya. Hakuja vitisho hakuna. Pesa ambazo zilikuwa zinakosa, pesa zinapatikana. Kwa sababu gani? Karakta ameikabidhi kwa Mungu, amekabidhi utu wake kwa Mungu, na karakta ikabadilika na imani ikabadilika. Na hapo ndipo tunaona umuhimu ya kutia wakfu, maana mnatembea kwa uganga, uchawi. Hebu tazama hata mtumishi wa Mungu Ayubu alipoangalia watoto wake wameenda kule disco, sijui ilikuwa ni disco matanga, ni birthday party. Lakini anawaza, anasema oh, labda walikatika katika hivi, Wakamdhihaki Mwenyezi Mungu, wakatoka katika uwepo. Kwa hivyo kile Ayubu alikuwa anafanya, alikuwa anataka uwepo wa Mungu, karakta ya watoto isikue kinyume na utukufu wa Mungu. Maana Roho Mtakatifu atakangi mchezo. Kama we ni baridi, we ni baridi. Kama we ni moto, ni moto. Na tunaona alikuwa ni tabia, ni mtindo. Aliamka asubuhi na mapema na kutia wakfu watoto wake. Kwa sababu gani? Ya karakta. Karakta. Akakabidhi utu wao na wale watoto. Neno la Mungu linasema vile Mungu aliweza kuwalinda. Hata wewe ndiye Ayubu wa siku ya leo. Wewe ndiye Abrahamu wa siku ya leo, kutia Isaka wakfu. Maana uko na watoto, mtoto wako karakta ikoaje? Hata Mungu mwenyewe aliintervene kwa maisha ya Abrahamu kumwambia, hey, niletee mtoto wako kama dhabihu. Lakini Abrahamu hakuelewa, anaambia ufanyie mtoto personal dedication. Lakini katika mlima Moria tunaona Mwenyezi Mungu anamwambia usiguze huyu mtoto, chukua kondoo, sadaka mbadala. Chukua kondoo. Hakumwambia chukua sungura, hakumwambia chukua jogoo, alimwambia chukua kondoo kama sadaka mbadala, ili huyu mtoto Isaka nimtumie kwa njia zangu. Na ndipo unaona Mwenyezi Mungu katika maisha ya Isaka hakuna mahali popote tunaweza ona ametoka kwa neno la Mungu. Kwa hivyo katika maisha yako asubuhi ya leo, nataka ujiulize, hizi tabia uko nazo ulitoa wapi? Hii kuzungumza unazungumza ulitoka wapi?
Unaongea sana.
Hii mafikira zilitoka wapi? Maana hata tunaona matokeo ya tabia, ndoto za usiku zinasimulia yote. Hey, jamani, umejaribu kwenda kasuri imeshindikana. Umejaribu kupatia ushauri imeshindikana. Biashara hata umeenda kwa ile mikutano ya wanabiashara angalau upate hekima. Ukikuja kwa biashara karakta ni ile ile. Umeenda kampuni hata imejitolea ikupeleke at least hiyo seminar maana wanaona unaweza fanya vizuri, lakini wanaona karakta ni ile ile. Sasa wanashindwa, huyu jamaa tunaweza fanya nini? Si tutafute mwingine. Ndio maana hakuna urejesho. Hakuna urejesho kwa biashara, hakuna urejesho kwa hiyo kazi, hakuna urejesho katika hiyo ndoa, katika family hakuna urejesho kwa sababu ya karakta. Asubuhi ya leo, hebu jiangalie, jiulize haya maswali. Maana asubuhi ya leo nataka ukate kauli, kama ni mbaya na ikuwe ni mbaya. Walisema hautawahi enjoy maisha, ile kazi hautakuwa na amani, kwa ndoa hautawahi kuwa na utulivu. Wakasema ndio umeenda ng'ambo, lakini utarudi vile umeenda. Karakta ndio walicheza nayo. Na wewe nataka asubuhi ya leo uamue kama ni mbaya.
Mbaya.
Haya.
Pastor akisema uamue, inamaanisha kwamba tayari operation Mo imeanza.
Yes.
Na asubuhi ya leo tulisema kwamba watu wanaenda kurejeshwa. Watu wanaenda kuingia katika viwango na neema isiyokuwa ya kawaida.
Yes.
Watu wanaenda kurejeshewa vitu walivyokuwa wamepoteza. Yaani character inaenda kurejea, unaenda tena kunawiri katika biashara, katika ndoa, katika maisha. There is something new that is going to happen.
Yes.
Pastor akisema asubuhi ya leo tafakari, inamaanisha operation ya Ororo imeanza kazi.
Tayari.
Ingia pale, jiunganishe sasa na madhabahu haya ya Suluhu na maneno hayo ya pastor vile yametoka katika kinywa chake, maanake pia baba wetu amesimama.
Tayari.
Kiboko cha maadui, kiboko cha waganga, kiboko cha wachawi, baba wetu the Ororo Master anataka kunguruma.
Yes.
Na kabla ngurume, jiunganishe, ndio kuwepo na daraja ya kukufikia wewe. Yaani wewe kujiunganisha inakuwa sasa spiritually uko connected.
Yes.
Baba akisema neno tu asubuhi hii inaenda kufanyika.
Ameshasema. Yes.
So ingia pale katika